Yo bwana, kumekuwa kuna sekeseke kubwa sana kati ya SAMOFI na MKOJANI kuhusu gari, masuala ya kutapiliana, lakini pia kuhusu masuala ya ushirikina. Sasa hapa nimekuja maeneo ya Magomeni katika ofisi ya Kimomwe, nimepigiwa simu za chini chini kabisa kwamba MKOJANI bwana yuko hapa na hii ndo gari maybe inaweza kaa kwake. Sasa sijui atazungumza. Bwana MKOJANI, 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 tuzungumze dakika moja. Mambo vipi shehe?
Poa.
Wema?
Kwema kwema.
Na tunaona hii ndio chuma ile nini?
Chuma ipi?
Ile ya SAMOFI.
Ah, hiyo siwezi kuongea chochote jamani.
Bana, watu wanataka kujua MKOJANI kuhusu ile chuma SAMOFI, na mimi kwamba umemtapeli mpaka leo kimya.
Ongea sasa, akiipata ataongea. Lakini hapa Bwana niache bwana.
Kuhusu ya kwake. MKOJANI? Bana MKOJANI kama unavyoona na amegoma kuzungumza. So, lakini hii gari kwa mujibu inaonekana kama ni mpya. Sasa hatujui ni ya SAMOFI, lakini kwa hapa kwa sababu tuko maeneo ya Kimomwe, nitajaribu kuzungumza na bosi kwamba hii gari ni ya SAMOFI ama gari ya MKOJANI, imeagizwa kwa nani? Ukweli wote tutaupata leo hapa, au sio? Ngoja tutamtafute bosi wa Kimomwe atuambie ukweli uko vipi. Mambo yamekuwa sekeseke, yamehusisha uchawi kwamba mtu hataki kumpa gari lake mwenzake, kwa mambo yamekuwa mengi. Sasa karibu hapa tujaribu kutafuta ukweli uko vipi. Mji una mengi huo, gari bado mbichi ya MKOJANI. Sasa sisi ndo tunye ukweli, hili jambo tunalimaliza sisi. Unavyoona tuko hapa tunajaribu kutaka kujua ukweli uko vipi kuhusu swala la MKOJANI pamoja na SAMOFI. Jamani, kwema? Nakuaje brother? Sister, mambo? Tunaulizia kwa CEO hapa ni wapi? Watu wamefanya uvamizi, mnabidi mtusamee. Tufanya uvamizi kidogo. Hapa eh. Inabidi so tuombe bwana, kuna wageni. Okay, sawa. Hapa tupo kutaka kujua ukweli kwa vipi. Ile gari ambayo tumeiona ni ya SAMOFI ama ya MKOJANI? Kumekuwa kuna story nyingi kabisa kuishikiana uchawi, kwamba MKOJANI anamdhulumu mwenzake, MKOJANI gang, hakuna malipo, miezi miwili watu hawajalipwa. So stories zimekuwa nyingi sana. Tumepata nafasi ya kuzungumza na CEO na Ramadhani. Inabidi tuombe nafasi. Salamu alaikum. Kwema?
Kwema kabisa, hali vipi?
Safi bana. Samahani tumevamia kidogo.
Naam, naam.
Tulipata message kwamba MKOJANI yuko maeneo haya, kuna masuala ya gari na nini. Kuna rafiki yangu mmoja alinipigia simu alisema alimuona round maeneo hapa. Kwa hiyo tumekuja kutaka kufahamu, kwa samanini kama tutakuwa tumefanyia vurugu zozote.
Hapana, sio vibaya. Kama mnataka kujua lolote, sisi tupo, kila kitu si kiko wazi. Naam, kwa sababu kampuni yetu hakuna maficho ya kitu chochote. Naam.
Sawa. Kumekuwa kuna mambo mengi sana juzi kati katika mitandao ya kijamii. Tunamwona SAMOFI ambaye alikuwa anafanya kazi na MKOJANI kwenye MKOJANI Gang kulalamika kwamba kudhulumiwa gari na MKOJANI, kwamba tumekuagizia gari lakini kila siku zinapigwa kalenda. Na hapa nimemwona MKOJANI amepata gari aina ya Subaru. Maswali yako mengi. Ili kwaje kwaje? Kweli MKOJANI aliagiza gari au ile gari ndio iliagizwa katika jina gani? Tufafanulie sababu kumekuwa kuna utata sana.
Naam, MKOJANI aliagiza gari. Kwanza huyu SAMOFI ni najua yuko MKOJANI Gang. Na mara nyingi MKOJANI, SAMOFI ni watu ambao wanaongozana kila siku, wako ofisini hapa, wanakuja kwa shughuli zao mbalimbali, lakini lengo hasa ni kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo tunafanya nao kazi wote pamoja. MKOJANI ni balozi, lakini SAMOFI yupo ndani ya MKOJANI Gang. Kwa utani sisi anajiita yeye ni MKOJANI balozi, anasema yeye ni mjumbe. Ya, kwa hiyo kila kitu anachokifanya MKOJANI ndani ya Kimomwe Motors SAMOFI anajua. Kwa maana hiyo hata hii issue ya gari, MKOJANI alikuja akawa ametupa wazo, kwa sababu alizungumza tokea siku nyingi kwamba alikuwa na mpango wa kumwagizia gari ye SAMOFI. Hilo swala tukatu akalipa muda, baada alivyokuwa tayari basi akaja ofisini hapa akasema bwana tuagize gari, lakini alikuwa na mpango wa kuagiza gari mbili kwa sababu gari yake ina maana na pamoja na SAMOFI. Sasa kwa kweli waka press order, tukatafuta gari ikapatikana. Mara kwanza alikuwa anataka gari ya Raum nani Rumion, lakini baadaye akasema hapana, Subaru imekaa vizuri sana G4.
Gari moja nzuri ya kisasa. Kwa hiyo tukaanza ku place order, tukaagiza Japani, lakini mwezi uliopita. Sasa hivi gari imeingia na leo gari imefika na tumemkabidhi Mkojani, lakini alituambia lengo hasa hii kwa ajili ya Samofi. Sasa kilichotokea hapa nyuma, tulimuona Samofi akihojiwa baadhi ya kwenye mitandao ya kijamii, akihojiwa na TV moja. Sasa mimi nikasikiliza nikasema sijajua kwamba imekaaje, lakini ukweli ni kwamba Mkojani kaagiza gari, lakini gari akatuambia bwana, hii kwa ajili ya Samofi, kwa ajili ya kazi ambazo tutakazofanya na Samofi. Lakini sisi kitendo cha kumuona Samofi analalamika, anaongea, anaongea huku na kule, taarifa zinazagaa, basi sisi tukaona sijajua kwa wao wenyewe imekaaje, lakini kiukweli ni kwamba gari imeagizwa na gari zimefika, zipo hapa kama ulivyoona. Mkojani kachukua gari yake kaondoka nayo, tumemkabidhi, kila kitu kiko sawa kabisa.
Kwa hiyo ni kweli kwamba Mkojani gari aliagiza mbili, ya Samofi pamoja na ya kwake, na ziko njiani zote, moja imetangulia, nyingine itafika hivi karibuni.
Yeah. Moja sio kwamba iko njiani, iko bandarini, ishafika, sema ni taratibu tu za bandari ambazo tuko tunazishughulikia, lakini kama ulivyoona hiyo ya moja imeshatoka. Sasa ndio sijajua kwamba hiyo ndio itakuwa ya Samofi au itakuwa ndio ya nani, ya Mkojani.
Sawa.
Naam.
Niambie, umefanya kazi na Mkojani muda mrefu sana. Kuna kipindi ulimpa balozi mpaka sasa hivi pia ni balozi wako. Mkojani yuko vipi? Kwa sababu tumesikia kwamba hajalipa sijui pesa miezi miwili, mambo yakawa yameenda viral kidogo, masuala ya uchawi sijui na nini na kambi. Kwa hiyo unavyomfahamu Mkojani, mtu akiambia mdefine, kweli Mkojani anaweza kana utata kwenye masuala ya malipo na mtu?
Hapana, hapana. Mkojani inawezekana ikawa ni komedi zake, sababu sometimes Mkojani ukaa naye utani unakuwa mwingi. Sasa hata ile swala la kusema labda hajalipa, hapana. Mkojani ni mtu ambaye kidogo amenyooka, alafu ni mtaratibu sana. Yani kwa jinsi anavyoonekana na jinsi tunavyokuaga naye ni vitu viwili tofauti. Mpaka saa nyingine unamwambia Mkojani, the way ulivyo hivyo na kwenye movie zako zingekuwa ni hivyo hivyo, yani ingependeza. Lakini anasema sasa mimi ndio Mkojani mwenyewe kama brand. Tukija huku sana kwa tofauti. Sasa katika maisha ya uhalisia sasa ni tofauti na jinsi mtu anaweza kumdefine, na ndio maana hata sisi tumeshangaa kwa hizo lawama, pesa ambazo anasema anamdai na nini. Pana, Mkojani amenyoka, yuko vizuri, yuko vizuri sana yeah.
Sawa. Na nyinyi kwa nyinyi inakuwa ni mara ngapi labda kumwagizia magari labda Mkojani maybe? Na wakati pia nataka kuagiza gari la Samofi, vitu gani ambavyo nyinyi mnaviangalia kwenye kufanya kazi na watu pia kwenye kuagiza magari?
Na Mkojani hii ni gari ya tatu tuseme, gari ya tatu, kwa sababu najua Mkojani tokea tuwe naye amekuwa chizi magari, anapenda magari balaa. Yaani kila baada ya muda anasema mimi nataka nibadilishe gari, baada ya muda mimi nataka nibadilishe gari. Sasa unajua hata hii hapa imekuja, lakini akawa anasema hii nitaitumia tumia tena, baada ya muda nataka nibadilishe nyingine. Umeona? Kwa hiyo swala magari Mkojani kasha kuwa, kwa sababu ni balozi, kashaanza kujikuta tu anapenda, kwa sababu amegundua kwamba hata njia ya upataji magari imekuwa ni rahisi sana sana sana. Kwa hiyo ni mara ya tatu, gari ya tatu, kama mara ya kwanza ile ambayo tuliagiza ya ubalozi, lakini akamwagizia mke wake, kaagiza sasa hivi ya kwake, umeona, na kaagiza ya Samofi. Kwa maana hiyo ni gari kwa gari alizoagiza ni tatu mpaka sasa hivi.
Sawa. Nyinyi mna mpango labda wa kumaliza tofauti hao wawili kati ya Samofi pamoja na Mkojani, warudi tena kufanya kazi kama Mkojani Gang?
Yeah, of course, sababu tulishaanza kuligusia kumtafuta Mkojani baada ya kusikia zile taarifa. Tukampigia Samofi, lakini Samofi akawa ashikiki, haokoti simu. Tukimpigia Samofi haokoti simu. Huku na kule anaanza kuniambia swala mbuyu, sijui mbuyu umefanyaje. Kaambia acha masiara bwana. Akaniambia bwana kuna mbuyu. Mimi nikamwambia bwana njoo tuongee tuyamalize hapa, kila kitu kitaenda sawa. Mimi nafikiri gari Lipo njiani, gari linakuja. Inawezekana ulihisi kama hajaliweka wazi kwako, lakini alitaka kufanya kama surprise. Sasa kitendo cha kunyamaza kama surprise, ukajikuta wewe umeanza kulipuka. Sasa imebidi tu liwe wazi tu kwamba gari yako ipo inakuja. Yeah.
Sawa, nahisi vizuri. Na wewe kama mtu ambaye unafahamu Mkojani, zile story kwamba Mkojani si uchawi zimekufanya umaindi kwa kiasi gani, kwamba umeshikia kiasi gani kuona zile hivyo vitu kwamba kwa nini anamzungumzia mwenzake vile, ni watu ambao wamefanya kazi kwa muda mrefu, kwa nini aseme mwenzake mchawi? Imekukata moto labda imekuudhi kwa namna moja namna nyingine?
Hapana, mimi kwenye swala la uchawi huwa siamini.